Makiwa. Mbali na hayo ya tanzia, athari za mgogoro wa kidiplomasia kati ya Kenya na Uingereza zinatarajiwa kujitokeza kuanzia juma hili baada ya Kenya kupiga marufuku safari zote za ndege kutoka Uingereza kuanzia tarehe 9 mwezi huu. Hii ni baada ya Uingereza vilevile kupiga marufuku safari za ndege zinazotokea ama hata kupitia nchini Kenya kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Taarifa hiyo ambayo tumeangazia awali ya Chris Thairu inatupeleka katika mdahalo mfupi ili tufahamu athari za sasa na baadaye. Tuko na mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia Abel Oyeyo. Abel, moja kwa moja, je, unazungumziaje swala hili la vuta nkuvute kati ya Kenya na Uingereza?
Asante sana Matambo. Jambo la kwanza la kusema ni kwamba mnyonge hana haki, na ndio maana Uingereza ikaamua kuchukua hiyo hatua bila hata kuongea na serikali ya Kenya, kwa sababu wanaona Kenya ikiwa nchi pengine ambayo ni nyonge. Lakini mbali na hayo ni kwamba ni ukosefu wa heshima kwa njia ya kidiplomasia, hata kama pengine wako na huo woga kwamba pengine virusi vya korona vimeenea sana katika nchi yetu, kuna ile heshima ambayo ni ya msingi. Wangeongea na serikali ya Kenya waambie kwamba tuko na huu mpango wa kutekeleza jambo fulani, kuzuia pengine usafiri na kadhalika, ndio serikali yetu ipate nafasi ya kujibu kabla ya ile hatua ambayo walichukua. Na yale majibu Kenya imechukua ni sahihi kwa sababu hatukuonyeshwa heshima yoyote, pia sisi tunafaa kujibu. Lakini mbali na hayo pia kuna shida ya ukosefu wa heshima inayotokana na zile hatua ambazo tunazichukua kama serikali wana Kenya. Ukiangalia nchi zote, pengine uangalie Ulaya, uangalie Marekani, uangalie hata Afrika huku ndani, kuna zile hatua ambazo kila nchi imechukua kuhakikisha kwamba wananchi wake wako na nini, wako na ule usalama huu wakati wa corona. Wameangalia, Uingereza imeangalia ikaona kwamba Kenya kuna mchezo. Tulipewa pesa mara ya kwanza bilioni 8 ya kupigana na corona, hiyo pesa iliibwa. Si kwamba watu waangalie, wanaangalia kwa sababu kwa muda mrefu sana tumekuwa tukipata msaada kutoka katika nchi ya Ulaya. Kwa hivyo wanaangalia vile vitendo vyote ambavyo tunachukua kujaribu kuona kama tuko na ile seriousness. Wameangalia wakagundua kwamba ni mchezo tu tuko nao hapa. Tukipewa pesa inaibwa, alafu tunafuatilia pengine ni International Monetary Fund wanatupatia loan nyingine pia inaibwa na mambo kama hayo. Kwa hivyo tumeonyesha kwamba hatuna ile seriousness katika vita yetu dhidi ya nini? Ya virusi vya corona.
Ya korona?
Kwa hivyo wameona ni kama sasa mtoto, ukiamua pengine kuzuia mtoto kufanya jambo fulani, si lazima uongee na mtoto, ni kuchukua tu hatua. Ndio maana sasa kuna hiyo heshima. Na jambo lingine ni kwamba tumekuwa tukiangalia upande wa East, mashariki, kwa muda mrefu sasa. Na makosa ni kwamba tangu tukue na tupate uhuru tumekuwa tupata msaada kutoka kwa watoto wa Ulaya na Marekani. Na hii misaada haikufanya Kenya kunyang'anywa ama kuuza uhuru wake. Hii misaada ambayo imekuwa ikitoka upande wa East kama China sasa imetuweka katika hatari ya kunyang'anywa vitu fulani kama pengine bandari ya Mombasa, mambo kama hayo. Ukienda huko Zambia, zile copper mines saizi ziko mikononi mwa Wachina sababu ya madeni. Kwa hivyo Uingereza wameangalia wakaona kwamba Kenya ni kama yale maneno yote ambayo tunafanya, zile hatua zote ambazo tunachukua hatuzidhamini, hatuangalii.
Hatuoni.
Kwa hivyo wametupiga kiboko.
Naam, Abel, kwa hivyo kwa kifupi unasema kwamba kulikuwa na joto fiche wala si masuala ya korona ambayo yameleta hii nipe nikupe kati ya Kenya na Uingereza.
Sahihi kabisa.
Je, ni athari gani ambazo tunatarajia labda kuzishuhudia? Kumbuka kwamba Kenya Uingereza tumekuwa na uhusiano mzuri sana, majeshi ya Uingereza yako Kenya kufanya mazoezi ya kivita maeneo ya Isiolo, maeneo ya Samburu pamoja na Laikipia. Vile vile Kenya inapeleka bidhaa zake kule Uingereza, si kahawa, si chai, mboga pamoja na maua kwa wingi sana. Tunatarajia athari gani kwenda mbele?
Ningependa kuzungumzia pengine lile jambo la wanajeshi wa Uingereza kufanyia mazoezi hapa. Hilo ni jambo ambalo pengine wanaweza kutafuta mahali pengine pa wanajeshi wao kufanyia mazoezi. Kwa hivyo si kitu ambacho pengine kiko na msukumo mkubwa katika serikali ya Uingereza. Lakini nafikiria kwamba pengine katika siku mbili tatu zijazo rais wetu na watu viongozi wa Uingereza watapigiana simu ili kutatua huo mzozo.
Je, uchumi?
Lakini Mzozo usipotatuliwa, wale ambao wataumia kiuchumi ni Kenya, kwa sababu zile bidhaa zote ambazo zinauzwa Uingereza wanaweza wakazipata kutoka katika nchi zingine. Pengine tuseme kama ni chai, wanaweza wakaachana na chai yetu wakatoa chai wapi? India. Kwa hivyo sisi ndio tutaumia. Vile nilisema mwanzo ni kwamba mnyonge hana haki. Kwa hivyo ni sisi tunyenyekee, tuonyeshe kwamba tuko na ile seriousness katika kupigana na virusi vya corona. Ndio waseme sasa tumeona kwamba nyinyi mmechukua hatua fulani ambazo zinatufanya tukue na ile confidence kwamba kuna mabadiliko. Lakini mambo ya kupewa pesa, pesa inaibwa, hakuna kuzingatia zile protocols ambazo zinafaa kutumika ama kufuatwa ndio tupunguze infections. Wataendelea kutuona kama watoto ambao tunacheza tu hapa.
Naam, naam. Abela, tukisalia papo hapo, kumbuka mwaka 2008 Edward Clay ambaye alikuwa ni balozi wa Uingereza hapa Kenya alitoa matamshi ambayo alipigwa marufuku asije tena Kenya, aliposema kwamba viongozi wote wa Kenya ni wafisadi, wanakula kilafi na kutapika kwenye viatu vyao. Je, kwa kuangalia tathmini yako ya historia, hili la sasa ndo baya zaidi kuliko lile na mengine ambayo yamefanyika kati ya Kenya na Uingereza?
Lila lilisema Clay kwamba Wakenya, viongozi wa Kenya ni wafisadi na wanatapikia katika viatu za diplomats. Na sasa tuseme sasa ni mbaya zaidi sababu kuna hiyo kukatiza mambo ya usafiri. Kumzuia mtu mmoja, diplomat mmoja kutoka Uingereza kutosafiri nchini Kenya halina madhara makubwa sana kama sasa pengine tuseme mambo ya usafiri wa tuseme pengine kuzuia mambo ya nini ya trade. Hiyo iko na madhara kubwa zaidi ukiangalia na kumzuia Edward Clay kusafiri huku. Na pia ningependa kusema kwamba yale matamshi ya Edward Clay yalikuwa na usahihi kwa sababu viongozi wetu wako na ufisadi na hata kuna usahihi, kuna ushahidi. Wakenya wanaelewa kwamba viongozi wetu hata ile pesa ambayo pengine wamekopa kufanyia kazi humu pia inapotea. Kiasi kwamba hata rais wetu mwenyewe alituuliza tungependa afanye nini. Kwa hivyo yale matamshi ya Edward Clay yalikuwa ya ukweli na tunafaa kujiangalia kama Wakenya, tujaribu kubadilisha mienendo. Kenya ni nchi ambayo iko na uwezo mkubwa sana. Ufisadi ukipiwa kabisa utolewe katika tuseme uchumi wetu, tutapiga hatua kubwa sana.
Naam.
Hata na tukiwa na ufisadi mkubwa vile tuko nao sasa, bado tuko mbele ya Tanzania, tuko mbele ya Uganda, tuko katika tuseme top 10 kwa uchumi, economies za Afrika. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tuko na nguvu.
Naam, tukimalizia kabisa katika swala hili, umetaja masuala ya ufisadi kwamba fedha zinaletwa zinafujwa. Tunavyofahamu ni kwamba kuna bilioni 33 ambazo tunazinyemelea kutoka shirika la fedha duniani IMF.
IMF.
Sijui zitatumika namna gani, lakini kumalizia tu, je, unahisi mzozo huu umalizwe vipi ama utaisha vipi? Utaelekea wapi kwenye siku mbili tatu, miezi mitatu ijayo?
Kumaliza mzozo ni kwamba rais wetu aweke mikakati kuonyesha kwamba tuko serious katika kupigana dhidi ya virusi vya corona, kisha aonyeshe diplomats wa Uingereza kwamba tumechukua hatua, hii mzozo utatatuliwa. Lakini tukiendelea kuchukua hii headline stance, Uingereza watakaa tu watuangalie na sisi ndio tutaumia. So kama wanyonge hatuna haki, tulegeze ndio mzozo utatuliwe.
Tulegeze. Aha.
Lakini jambo kubwa ni kwamba hata hii curfew imewekwa na ama lockdown imewekwa na rais. Ukiangalia yale madhara inaleta ni kubwa sana. Pia wale watu wa nje wameangalia wakaona ni kama kuna hatua ambazo tunazichukua bila pengine kufikiria sana. Ukiangalia Wakenya wanazunguka hawana vitu ndogo ndogo kama sanitizer, masks haziko. Serikali inafaa kuwa inapeana hizo vitu. Ndio maana hata na hii na lockdown na curfew hizo vitu zote bado kuna nini kuenea kwa virusi. Hakuna
Naam.
hakuna difference.
Kwa hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo vinaangaliwa na mataifa ya kigeni na kusema kwamba wacha tuweke hivi vikwazo. Asante sana kwa sababu ya muda tutakomea hapo. Abel Oyeyo huyo ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia kuzungumzia mzozo huu ambao mnatokota kati ya Kenya na Uingereza kufungiana safari haswa za ndege. Wanasema Waswahili, akomapo mwenyeji na mgeni koma papo. Kwa hivyo nitatamatisha taarifa zetu za KTN leo wikendi. Naitwa Lofty Matambo, imekuwa fahari yangu kuwa nawe. Shukrani za dhati kwa jopo zima ambalo limefanikisha mpango mzima, na kutakia wiki njema kutoka Jumatatu kwenda mbele. Kwa heri.